Hello, hello, hello guys. I hope mko poa. Thank you very much for coming to my YouTube channel or tuning in to my YouTube channel. Huyu ni wenu kama mjuavyo ni Joyce Kariuki. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Leo tumefika siku hii ya leo. Tunasema ni asanti kwa sababu ametupatia uzima. Kwa kweli ametupatia uzima. Kando yangu pande zote mbili niko na Esther, mamake Dan, na ameniita kwa haraka, sijui ameniitia nini, na akanieleza kuwa anataka kuonana na mwanae na niweze kumuita kwa simu nije naye, na tayari tumefika. Esther, habari ya today?
Niko poa, nimefurahi kwa sababu umeitikia wito wangu.
Okay, asanti sana. Dan, how are you?
Yes. I'm fine, thank you.
Wow, nimeona wametikia vizuri. Mama ako mzima, Dan pia ako mzima as you can see, na mimi pia Mungu amenilinda. Wacha nisikie kutoka kwa Mama Dan ni nini hiyo ameniitia siku hii ya leo. Mama Dan, I hope uko mzima na umeniita na nimeitikia wito. Kwa kweli uko na jambo gani siku hii ya leo?
Leo nimekuita kwa sababu Dan mwenyewe alinizimia simu. Sasa hata kumuona, labda nikutumie ndio nimuone. Hata kukipiga simu yake haingiangi na sijui kwake, sijajua kwake. Sasa nimekuita uje unisaidie.
Kwa kweli Dan, niko na wewe hapa. Mimi hujawahi nizimia simu tangu wakati ule nilipatiwa namba yako ya simu na mke wako. Haujawahi nizimia simu, na leo nimekuita tena na umekubali kuitika. Mamako anauliza mbona ulimzimia simu na ni mamako mzazi. Anataka kujua mbona ulimzimia simu.
Juu alikuwa anataka akishinda kujua, anataka kujua kwangu. Sasa mimi nikaona anataka ajue kwangu niletee hiyo kikundi ya watoto. Na mimi sasa sitaki.
Yaani hutaki mamako ajue kwako kusudi asikuletee watoto na ni watoto wako?
Si niwaambia hao watoto sio wangu.
He, Mama Dan, si umesikia vile amesema. Sasa sijui hapo itakuwa aje.
Wamekuwa kikundi. Watoto wamekuwa kikundi, Dan.
Sasa kama sio wangu, sasa ikikuwa ni watu different, sasa hiyo ni kama kikundi sasa cha watoto.
Aki Dan, hapa naona ni kama uko na mchezo, hauko serious surely na maisha, kwa sababu wakati ule unasema watoto ni wa watu wengi na haijafanyika DNA ikaonyeshana kuwa watoto ni wa watu wengi. Unajua DNA ndio msema kweli. Sasa hapa umeanza kuleta mchezo. For 6 years umeishi na hao watoto Dan, na huwezi amka tu hivi all of a sudden useme ati he, mi mtoto wangu ni mmoja hapo. Umefanya DNA? Pengine amefanya DNA Mama Dan, hebu acha tusikie kutoka kwake.
DNA hata kama hatujafanya, si mtu anajua. Kama mnataka tujue kweli kabisa, si tuende tu DNA.
Nataka kuuliza swali. Tunaenda DNA. Ukioa, ukichukua huyo msichana wenyewe, haukuona akiwa na mtoto?
Sasa hata kama alikuwa na mtoto, mi nikampea moja. Huyo mwingine akapatiwa na mwingine. Sasa sio unaona hiyo ni kikundi ya watoto, kikundi ya wanaume. Mama ni moja tu hapo.
Unajua kuna kitu vitu zingine mimi huwa nakaa na chini nacheka na hii tabia. Ulionea wapi Dan? Mimi nakanga kama wewe? Nakanga kama wewe mimi?
Hata ni shida kwani huyu bibi yangu ni breeding anafanyanga, ni breed. Sasa kama wa kwanza alipata na mtu mwingine na mahali angepata avumilie apate watoto na bwana mmoja. Tena ametafuta. Sasa unaona huyo mtu na ng'ombe hakuna.
Hey, Mama Dan, sasa naona huyu kijana wako anaruka kabisa, anaruka, ameruka kabisa kabisa kabisa. Hiyo ni yani ni type ya wale wanaume wakizalisha anaruka.
Nataka kujua kitu moja kwanza. Joyce, unajua kwa Dan?
Okay, so far Najua mahali alikuwa anaishi through mke wake, lakini kwa sahi sijui mahali anakoishi.
Na unajua mimi nilijitolea mwenyewe nikaenda mahali walikuwa wanaishi. Nilikuwa natembea huko. Wakipata mtoto, wakiniita kuna shida ama kuna furaha, nilikuwa naenda.
Mbeleni ulikuwa unawatembelea kama mama mzazi.
Aha. Sasa nilienda huko na nikaulizia hao wenye walikuwa wanaishi nao majirani. Wakaniambia huyo mama alikuwa na shida nyingi sana akitoka huko.
So ngoja kidogo Mama Dan. Umetoka huko lini? Juzi, jana, ulikuwa lini?
Nilikuwa tu hii wiki katikati.
Ukakuta nini? Uliwapata wako wazima? Kwa sababu mimi niko na siku moja nilienda lakini sikumpata mama.
Ndio hiyo kitu ndio inifanya ni kuita na niite Dan. Kwa sababu nikimwangalia hivi kuna kitu ananificha. Nilienda kwa hiyo pahali walikuwa wanaishi, huyo mama hayuko. Namba yake ya simu haingii.
Ulipata nini Mama Dan?
Sikumpata.
Mlango umefungwa,
Mlango umefungwa kwanza, umewekelewa kifuli mbili, sasa hata sio moja ni mbili. Sasa sikupata huyo bibi yake na sikupata hata watoto, na majirani waliniambia kutoka afungiwe nyumba. Hawamuonangi, sijui alienda wapi. Umemwona?
Mi nilienda ndio. Si nilikuambia hapo awali wakati aliniita akiwa na shida. Nilienda nikaongea na agent. Nikamwambia enyewe agent, huyu mama ako na shida. Na tangu mume wake aende, shida zimekuwa zaidi ya shida. Na utamvumilia tu venye yako. Na nakuomba umfungulie tu mlango, atatafuta pesa zako polepole akupatie. Mimi alinisikia na akasema atamfungulia with condition, with one condition. Atafungua tu for only one week. Akimtafutia kitu kidogo, nyumba atafungua. Sasa juzi nimekuwa huko kwenda kumwangalia nione anaendelea vipi, nilipata mimi kufuli ngapi? Nikajaribu kumpigia simu, simu yake haiendi. Umenipata? Simu haiendi kabisa, ni kama ilipoa, ni kama sijui shida iko wapi. So kumaanisha hata wewe vile umeenda haukumpata.
Hebu niulizie Dan. Kuna kitu anajua?
Dan, mamako anataka kujua kuna kitu yoyote tangu wakati ule tulianza kuongea, unajua, unaelewa, unajua tuko hapa kurekebishana, tutengeneze tuone tu.
Kuhusu nini?
Kuhusu huyu mwanadada, bibi yako.
Sasa venye ni mmoja si alikaa maisha yake na mimi yangu. Sasa hapo nitajua aje hapa?
Joyce.
Yes.
Unaona tukielekea wapi na huyu mwanaume mwenye anajiita dume hapa? Tunaelekea wapi? Tutaishi hapa stagnant tukiulizana maswali ya ujinga na hakuna siku ataamka atufunulie. Kwanza nataka kujua kwake.
Dan, mamako anataka kujua kwako. The same case hata mimi naweza taka kujua kwako kusudi tuone vile tutaweza kuendelea.
Kwangu mnataka mjue mfanya nini? Na kwangu.
Yaani mimi mama yako nikikuja kwako kuna makosa gani? Ama niliacha kuwa mama yako?
Ahai. Uniletea watoto kwangu. Hiyo nayo haitawezekana.
Dan, mamako hawezi kuja kwako?
Nataka kufanya nikuje kufanya nini? Si ananiona?
Na kuona aje na natumia mtu. Hebu imagine mimi mwenye nilikubeba miezi 9 nikakuzaa, natumia mtu katikati ya kuja ni akuite. Na hata hausikii hauoni aibu. Natumia mtu akuite ndio ukuje ni unione. Na unaniambia hata kwako hutaki nikuje.
Kama ulikuwa unanisikiza, haingekuwa imefika hapa. Haingekuwa imefika hapo.
Oh, makosa ni ya kukataa, ni kukubali utupe mtoto wa wenyewe hivyo tu. Hivyo ndio, hiyo ndio makosa yangu, si ndio? Dani, mimi ndio nilikutafutia huyo msichana. Si wewe ni uliamka tu pole pole ukaenda ukatafuta huyo msichana ukaniletea?
Si wewe nililetea?
Ni mimi nilikwambia umuoe.
Si mimi nilijitafutia.
Na kwa nini sasa unataka kunionyesha ni kama mimi niko na makosa yako kuachana na bibi yako?
Mimi ndio nilikuwa nimemtafuta. Sasa hapo na mimi ndio nimuoa. Sasa kuna shida gani na wewe sio wewe nililetea?
Na wewe nakuuliza, na ulikubali huyo msichana akiwa na huyo mtoto.
Si mimi ndio nilikuwa
Kwa hivyo wenda ng'ombe ona kamukwa ona kono gaku.
Kwa nini alianza tabia zingine?
Kwa sababu mimi si mimi nilikwambia uoe msichana. Ni wewe ulimtafuta na ukaona anakufaa. Walikuwa wanawake wangapi ukimtafuta?
Kwa nini yeye alianza kutafuta breed zingine?
Unajua saa hii tunaongelelea huyu mama amefungiwa nyumba, bibi yako tayari amefungiwa nyumba na hatujui mahali huyu msichana na watoto watatu wako.
Sasa tutawatoa wapi?
Shida iko hapo.
Sasa mimi nitawatafuta niwapeleka wapi?
Dan, yani umekuwa inhuman.
Nitawapeleka wapi? Nataka niwapeleke wapi?
Yani wewe sio mtu sasa, haya sio mwanadamu sasa.
Hapana, huyo mtu sikuelewa alikuwa anataka ni bleeding.
Na
Ya watoto.
okay. Sasa wewe ulikuwa breed ya aina gani sasa nikisema nikitaka kuuliza wewe ni breed ya aina gani sasa wewe?
Sasa si alikuja na wa kwanza. Sasa si alikuwa na mmoja. Si mimi ni handsome, alikuwa anataka mtoto handsome.
Ai Dan. Dan, haki kusema tu kweli hapa tumekuja kutatua. Hatujaletwa na mzaha. Eka mzaha chini na tuongee kama watu wazima. Dan, we unaweza taka tufanye nini kusudi? Hata
Sasa ameona mweupe, alikuwa na mweusi, akaona mweupe. Sasa sijui kama alikuwa anatafuta chocolate ama alikuwa anatafuta gani sasa.
Dani sasa unaharibu. Unaharibu. Unaongeaje mbele ya mamako shuali?
Yani
Huyu ni your mama kwa hapa.
Sasa anashinda akimtetea, akimtetea ni kama anakaanga naye, na mimi ndio nimekaa naye nimejua tabia zake na venye anifanyianga.
Mamako ni mzazi, anajua uchungu wa mwana na huyo ni mtoto wa watu. Sasa
Hawezi mtolea ushahidi juu hajai kuwa hapo hata mara moja, mahali nakanga na yeye.
sasa hata kama sitatoa ushahidi. Hata kama sitatoa ushahidi Dan. Kuna mahali uliniita ukaniambia huyu mwanamke anafanya hivi ama huyu mwenye mnateteanga amefanya hivi na hivi na hivi. Nimuulize ukiwa na yeye akiwa. Sasa hapa tunafanya kesi ya watu wawili, kesi ya watu wawili tofauti na hata hayuko.
Si atakuwa tu ukimtafuta.
Yaani sasa
Kwenye
hey,
tumeanza kusumbuana,
ai
Mama Dan,
si ndio?
usiniletee sasa.
Tumeanza kusumbuana.
Mama Dan, Mama
Usiniletee.
Tumeanza kusumbuana, si ndio?
Dan, hapana Mama Dan.
Usiniletee.
Wacha kujifanya kama wewe ni mwanaume, hakuna mahali utanipeleka.
Mama Dan,
Mimi nilikuona ukiwa uchi mtoto mdogo, hakuna mahali utanipeleka.
Usiniletee.
Niambie mahali vile tunafanya.
Nimekuwa mkubwa.
Wacha kunionyesha kama ni madharau unanifanya.
Nimekuwa madhe hiyo haiwezi.
Mama Dan, ebuka hapa, ebuka hapa.
Haiwezi.
Wacha kunibamba kama mtoto mimi.
Haiwezi.
Unajua nini Mama Dan?
Tunazunguka zunguka mahali pamoja aje kama tutashinda hivyo.
Ama muende mkaange na yeye.
Mama Dan.
Tutashinda hivyo.
Mtakanga na yeye, utamwenda mkaange na yeye, mtafute mkaange na yeye.
Mama Dan, Mama Dan please. Mama Dan umeniita. Mimi sikuwa nafikiria unakuja kuleta vita.
Sasa unasikia akiongeaje? Unasikia akiongeaje? Ni kama kwani ni mchezo tunacheza hapa nani Joyce?
Tuongee pole pole, tuongee pole pole, tuelewane.
Madhe.
Nimekuita unisaidie kwa sababu huyu mwanaume ni kama nitamrudisha kama mtoto nimfundishe adabu.
Hiyo mtapeleka huko na yeye.
Dan, nimekwambia huyu ni mamako na unafaa kuangalia maneno ambayo unatoa kwa mdomo yako.
Sasa juu ni mamangu atanichapa mbele ya watu.
Hey.
Yaani unaona huoni kama anaweza kukuchapa mbele ya watu? Eh?
Sasa
Umekuwa ndume sasa.
kama mnataka mkae na yeye, utamwendea mkae na yeye.
Wacha nikwambie kitu moja Dan. Na usikie na masikio yako. Hao watoto unalea. Upende usipende unawalea.
Hiyo nayo usigoje.
Upende usipende Joyce. Huyu analea hao watoto.
Kama mtakaa na yeye mlee watoto, lakini mimi msinihesabu hapo.
Unawalea.
Ama tuchukue hatua ingine. Dan, mi naonelea ikienda hivyo juu msichana wa watu mahali yako hatujui mahali yako. Mi naona ni kama tutaripoti hii kisanga. Turipoti uchukuliwe hatua.
Hata kama mnataka kesi, mi niko sawa, nitagojea, niko ready.
Hey. Kweli, kweli. Mtoto umleavyo sio vile akuavyo, kwa sababu mimi sijalea hii breed. Sijui ni kushiba, sijui ni njaa, sijui ni maisha imebadilika. Lakini wacha nikwambie Joyce, nitahakikisha vile uliniita utajua mimi ndio nilizaa huyu mtoto.
Na hebu nikuulize, mi kuna kitu kwanza inanisumbua ndani ya roho Dan. Kwanza hii kuzimia mamako simu. Akikupigia anakupata uko mteja na ni your mom mzazi, anataka mkae chini peke yenu hata bila mimi. Muone kama mnaweza suluhisha hii jambo. Umemzimia. Yaani mamako anapitia kwangu kusudi akupate wewe. Unajua hiyo kitu kwanza ni kitu mbaya sana Dan.
Sasa mimi lakini sasa hizo fujo mimi ndio zinanishinda mimi. Hiyo ndio sababu sasa sitaki hata kuongea na yeye. Hizo fujo mingi akishinda akiniambia ataniletea watoto, na mimi nimemwambia mara mingi.
Ni nani?
Hiyo kitu nimemuelezea mara mingi, lakini sasa hataki kunisikia.
Mimi na wewe ni nani ako na funjo?
Hata ngojiangi nimwambie, nikupigia simu na ngojanga nikuelezee.
Sasa hiyo ndio sababu mmezima simu. Unataka niitage Joyce ndio nikupate?
Kama
Mama Dan, ashawahi kuzimia simu siku ingine ama hii ndio mara ya kwanza?
hutaki kunisikiza utafanyaje?
Hii sasa ndio tunavutana, hii ndio mara ya kwanza kuzima simu. Ndio hizi tabia nimeziona leo. Mimi sijaiziona.
Ni kwa sababu ama labda ulipata hela, sasa unajisikia ama ni nini Dan?
Juu ya kukosa kusikizwa, hataki kunisikiza.
Kwani hiyo muda yote mamako alikuzaa, alikulea mpaka hapo umefika, eh?
Amekuanga tu hakusikizangi. Ndio ikakuwa tu hii ya juzi hii kisanga imefanyika ndio ukamzimia simu.
Nimekuwa nikivumilia na namuelewa saa zingine, lakini naona sasa kumuelewa kwangu kwingi mimi ndio naumi. Juu hataki kunisikiza, yeye hanielewi.
Dan, unafaa ku cool down. Unafaa ku cool down na uelewe huyu ni mamako. Ndio muweze hakuna wakati nyumba yenu itasimama kama uko hivi. Kwanza kumzimia simu, unafaa ufungulie hiyo simu yake. Unaona? Muongee pole pole. Lakini sasa ukikuwa hivyo tutasonga aje? Hii familia tutairudisha namna gani? Mimi nataka familia yenu, hata ukiniangalia, mimi nataka familia yenu ikae pamoja. Nyinyi watu mko young sana.
Familia gani sasa?
Sio yako.
Yangu na nani?
Yeah. Kwani yule msichana ulichukua ukazalisha si mtoto wa mtu?
Sasa hiyo.
Mahali wanatesekea Dan, na wewe unajua umekaa vizuri.
Naona tu kama mtasahau. Naona kama tu mtasahau. Muendelee tu na kusahau.
Huyu ako na kiburi sana, huyu kijana yako. Ako na kiburi mingi sana.
Sioni hiyo kama itakuja kuendelea tu, itakuja kudiana hiyo.
Ameshiba sana Joyce, ameshiba sana.
Turudi hapo tena.
Unajua sasa, unajua huyu ni mtoto mdogo sasa ameona sasa na mimi hata ile swali linauliza kubwa. Kushiba ndio ameshiba. Pesa yenyewe ametoa wapi ya kushiba hivyo ndio atuongeleshange vile anataka.
Na ushawahi ona akiwa na shida kama hii ya kugeuka hivi, ama ni hizi pesa ama ni nini?
Hizo pesa mimi hata vile naziona sio pesa halali. Kwa sababu kama ni pesa halali angekuwa anaongea uchafu hivyo. Kwa sababu anajua tu kufanya kazi. Lakini saa hii sio kazi anafanya. Mahali anatoa hizo pesa? Sidhani ni mahali pazuri.
Sasa ona mpaka mama yangu mzazi mwenyewe haamini mimi naweza fanya kazi nikuwe na pesa.
Kwa sababu ya kulingana na vile unajibeba, vile unamuongelesha, mamako anaweza ongea anything.
Wala nataka tu nikae nikiwa maskini ama tukae tukiwa maskini.
Lakini hata kama uko na pesa na haumsaidii kutoka ashike hizi pesa, ni nini umeona amekufanyia?
Mimi hata nikusikia nasikia masikio yangu inasikia ako na pesa na vile naona amevaa. Mimi sijui kama ako na pesa. Kale kasimu kangu natumianga tu ni ile natumianga. Na hata hajui hata kama nilikuwa nilihama ama sijaenda niko wapi. Hiyo miezi 4 amejua hajui nakulanga nini. So mimi sijui kama ako na pesa ama hana. Ninajuaje kama ako na pesa? Isipokuwa naweza ni shida hii ya bibi yake imenileta hapa. Nilikuwa najua kama ako na pesa.
Sasa Mama Dan, hapa kuna kibarua kigumu. Uliniita na ni kweli nimekuja. Umeniambia kweli kabisa ulienda ukaangalia msichana wako Winnie, ukapata huko Winnie hayuko. Huyu alifungiwa nyumba. Na ile shida kubwa sana ni vile sasa hatujui Winnie ako wapi na hatujui tutaanzia wapi kumtafuta. Sasa hapa kuna kibarua. Na wacha hivyo, unaona uko na kiburi. My friend, sio vizuri. Sio vizuri kukuwa na kiburi.
Hiyo ni yao niliamua kupeleka. Tutapelekana venye anataka na venye aliamua.
Kwa hivyo ile jukumu nitachukua, we uko sawa?
Niko sawa?
Mama Dan, we uko sawa?
Mimi sasa unajua sasa imekuwa imeshindikana kwa sababu huyu anara nikimuongelesha hataki kunisikiza. Si tupelekane vile anataka. Kwani tunawacha? Hatuachili. Hatuachili.
Mama Dan amesema kweli kabisa watoto hawatawachilia. Hata mimi namuunga mkono. Hao watoto hatutawachilia kabisa kabisa kabisa, wateseke. Mimi nilikuwepo na shida za hapa pale ndani kwa ndoa, na niliyoyaona kwa kweli kabisa siwezi penda, siwezi taka mtu mwingine aingilie, aende through yale nilipitia. Na hii shida ya huyu Dan ni shida kidogo tu. Huyu ni pesa zinamsumbua kulingana na maoni yangu vile naona ni pesa tu. Na wacha nikwambie, pesa ni za muda. Pesa hukuja zinafanya nini? Wacha kugeuka bibi yako ati juu ya pesa. Unaona? Wacha kugeuka. Cool down. Jiite ka mkutano. Uone mahali mmetoana na huyu wife wako. Alikuvumilia wakati alikuwa anauza mtura. Na sasa ndio huyu wewe. Utaki watoto, utaki bibi. Hata kuna siku nilikupigia simu ukaniambia humjui. That's wrong. Now viewers, ningependa kusikia katika maoni yenu, tuone ni yapi tunaweza fanya na tuweze kuwasaidia. Mama Dan halali, hakuli. Hata ukiangalia vizuri ile stress ako nayo kwa kweli, yeye ni mzazi na huyo ni daughter in law ambaye anang'ang'ania, na bado kuna watoto wajukuu, hao ndio anang'ang'ania. Kijana yake amekuwa hapa ndio huyu, na mumemsikiza kutoka kwa mdomo yake, mmesikia vile ameongea. Until next time, najua mambo itakuwa mzuri. Bye bye, tutaendelea na kuongea na communication itakuwa mzuri.